Ndugu mtazamaji, unapofungua chaneli yako hii ndio Ntamba TV. Leo katika pitapita zangu niko pande za Buza kwa Mparange, Buza Chamburu, Buza kwa Lulenge, yote ni Buza. Je, nini kilichonileta huku? Utakuja kufahamu yote katika harakati za kupambana na swala zima la kutokomeza ugonjwa wa corona. Je, tunatokomeza vipi? Utaenda kuona. Okay, nifuatilie. Mbona lidu bwana hii? Utafika kama mpira vitufe. Hii huo sio mpira. Hapa jamani kuna watu. Je, utaona watu wameingiaje humo? Utakuja kujua. Watu eleze humu kwenye vidudu wamefuata nini? Eh? Siwe? Nafikiri watatueleza kama huku ni kitu gani. Mimi sijui kuna nini, ila nitakapoenda kuuliza na nitapata kujua nini ambacho kinaendelea huko.
Ya mwenyewe huyo.
Jamani, waungwana. Waungwana, waungwana. Ametoka mtu jamani. Kama nilivyoeleza kwamba humo umekaa watu, umeona? Huyu ni mzee. Nafikiri wengi mnamfahamu. Lakini nitaenda kukutambulisha kwamba ni mzee nani. Mzee, pole sana.
Asante sana, asante sana mtu.
Mbona umeloa majasho hivi, imekuwaje? Umetoka kuoga au kuna nini ambacho umefanya huko ndani?
Leo ni shida.
Ni shida. Hebu naomba tueleze.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi tuna janga la kutisha la ugonjwa wa corona.
Ndio. Kuna janga la kutisha.
Sasa tumeona tufanyeje?
Ndio.
Lazima tuwaunge mkono viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli, wa mawaziri pamoja na waziri wa TAMISEMI Jafo, ili kuweza kuungana naye tuweze kupambana na kutokomeza hili tatizo la ugonjwa wa corona.
Ndio. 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 Sasa mzee wangu, naomba hapa mnapambana vipi? Maana sijajua. Hebu tueleze watu wajue hii ni kitu gani hicho.
Hapa bwana, humu ndani kuna kitu kinaitwa nyungu. Unaona barai?
Kinaitwa nyungu. Hii ni nyungu.
Nyungu. Hebu kwanza njoo uone bwana.
Eh bwana, cameraman, njoo. Njoo cameraman.
Hii ni nyungu.
Hii ni nyungu.
Unaona barai?
Eh bwana.
Hii ni nyungu.
Kumbe kuna watu wa kutosha sana humu ndani.
Hii ni nyungu.
Ndio.
Sasa tumeandaa kila kitu hapa. Kama unavyojua mimi ni hivi ni vitu vya siku nyingi navifanya kabla hata ya corona.
Ndio, ndio.
Ila hapa tumezidisha sasa baada ya kuona kwamba sasa tatizo liko hivi, tuendelee na tiba yetu.
Sasa mzee, naomba uwaelezee Watanzania wapate kujua kinagaubaga zaidi nini maana ya nyungu.
Kwa kweli nyungu ni tiba ya maradhi mengi. Ni tiba pia ni kinga.
Ndio.
Tumekuwa tunaitumia au wazee wa zamani wamekuwa wanaitumia kuwa ni tiba kuondoa maradhi mbalimbali, ukiwa na mafua, ukiwa na homa, ukiwa na mafindofindo, yani ndio kazi yake.
Hii ndio kazi yake. Unaweza kuniambia huu ujuzi umepatia wapi?
Mimi bwana, ujuzi nimeupata miaka mingi kwa wazee.
Ndio, ndio.
Tumekuwa sisi tunakuta nyungu, kuna nyungu za kwenye vinu, kuna nyungu za kuchimba shimo na uchoma mawe na weka dawa. Yaani nyungu zipo aina nyingi sana. Kwa hiyo hii kaona ni mojawapo ya kuweza kufanya hili jambo, na mimi nimeungana na familia yangu na timu yangu, maana mimi na familia kubwa, nikaona tuanze tiba yetu.
Lakini hii vitu mara nyingi hata unapoenda hospitali ukipata dozi ina maana pia ina utaratibu wake. Je, hiyo nyungu ina utaratibu gani au ina sheria gani hasa?
Mimi bwana, hii nyungu nimeanza kuiandaa. Kwanza nimeanza na familia na ninatangaza kwa Watanzania, kwa mtu yote sehemu alipo, kama yupo tayari, miguu yake, usafiri wake kufika kwangu, mradi aje na kuni tu, anapata nyungu, anaondoka asubuhi na jioni, ili tupambane na ugonjwa, tushirikiane kwa pamoja Watanzania tuweze kuokoka katika hili tatizo.
Ndio. Jamani, nimesikia wewe njoo na kuni zako tu basi unapona.
Basi hapa mtu asije akakwambia kuna 100 wala 500.
Mmeona?
Hapa miguu yako na kuni, unapiga nyungu asubuhi na jioni, kishamaliza kufuturu nyungu, saa 11 alfajiri nyungu, unaendelea.
No. Naona hapo uko na vijana wako. Vijana wako hawa pia nafikiri watanieleza vile vile Baada ya kupata hiyo huduma ya nyungu, nini ambacho walichokipata, si ndio hivyo?
Haina tatizo.
Ndio. Kijana, mambo vipi? Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick. Naona upo kwenye nyungu hapa.
Nipo kwenye nyungu.
Naomba umepata nini baada ya kujifunika hiyo nyungu?
Bwana, kwa sasa mwili nausikia uko vizuri, japo nilikuwa nasikia maumivu ya kichwa, ila kwa sasa nipo vizuri, najisikia vizuri kabisa.
Upo vizuri. Unaambia nini Watanzania?
Nikiwaambia Watanzania kwamba waje kupata dawa tiba kwa Dr. Ntamba, ya hicho ninachowaambia
Ndio, ndio. Bwana, naona umesikia hayo? Sio maneno yangu. Haya ni maneno ya bwana nani?
wanapati.
Bwana Pati. Hapana wewe. Kuna mwingine tena bwana Blaza, naona ameloa jasho, si mchezo. Sio jasho, si kwenye mwagia maji, sijajua ni nini. Okay Blaza, mambo vipi?
Huwa mtangazaji.
Ndio, ndio.
Bwana, kwanza pole sana.
Asante, asante, asante.
Ndio, hebu tuelezee. Baada ya kujifukia hiyo nyungu, nini ambacho ulichokipata?
Hii tu sio ikiwa sio tiba tu sio kinga, lakini ukitoka kwenye nyungu mabadiliko unayapata hapa hapa.
Ndio.
Kuna vitu kama mwili unakuwa mzito, yani zile sumu, vinyweleo vikiziba, hasa unapotoa, hasa katika kipindi hichi cha COVID-19, sema angalau tungepata wiki ya nyungu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mzee wetu hapa, baba yetu anasema hapana, hebu tuanze, kwa sababu sisi hivi ni vitu ambavyo viko nyumbani tulikuwa tunatumia kila siku tunatumiaga, lakini anasema hapana, kipindi hichi hebu tutumie tukazie kabisa, angalau kwa wiki mbili, wiki moja, hasa kipindi hiki.
Kwa hiyo unaweza kusema kipimo halisi ya nyungu ni nini? Kipimo chake ni nini?
Kipimo kwa wenyewe wataalamu, labda kama mzee ana kipimo chake mwenyewe kisha changanya miti, sisi tunakuingia, haidhuru, haidhuru, ni joto la kawaida tu ambayo tunakuwa tumeachia midomo wazi kwa ajili ya mapafu, vinyweleo, sumu mwilini, magonjwa mengine, kichwa, ndoto mbaya labda, ndio inakuwa namaliza.
Ndio. Haidhuru eh?
Yaani ukitoka tu unajua kabisa niko fresh. Mimi
Nafikiri mmesikia jamani. Bwana, unaitwa nani vile?
naitwa Salimu Abdul.
Salimu Abdul.
Naam.
Jamani. Mimi pia nitaingia huko kwenye nyungu pia na mimi nijionee vile vile kwamba wenzangu wamepata nini.
Unatuni.
Hapa bado kuna mwingine vile vile.
Lazima ingie.
Bwana kamkubwa, mambo vipi bwana?
Sasa
Ndio. Bwana unaitwa nani?
naitwa David Mwalimu.
Jaibu mwalimu. Wewe mwalimu, haya nafikiri wewe ni mtu mwalimu au sio bwana?
Yeah.
Mwalimu, hebu naomba niambie faida ambayo unapata ni ipi hapa baada ya kujifukia nyungu?
Naam. Kiukweli faida nimepata hapa kubwa. Nilikuwa nisikia maumivu makali au makali, lakini nilivyoingia humu kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru dokta, kidogo nimepata mafanikio, najua na mwili wangu mwepesi.
Ina maana ulikuwa na homa kali.
Yeah, nilikuwa na makali, nimetumia dawa Panadol, lakini kwa hainisaidii.
Ila baada ya kuingia kwenye nyungu umepona.
Nimepona.
Uko vizuri kabisa.
Yaani kiukweli ni
Kwa hiyo unaweza kunithibitisha kwamba hao watazamaji ambao wanakutazama wakija wakiwa na matatizo kama yako watapona?
na imani utapona.
Jamani, sio maneno yangu haya. Haya ni maneno nani? Jaibu mwalimu. Jamani, Watanzania, tusisahau mila na desturi. Nafikiri hata pia viongozi wetu wa serikali pia wametuthibitishia kwamba pia tujitahidi kufuatia vitu kama hivi. Leo tupo kwenye nyungu na leo umepata hali halisi ya nyungu, nini maana yake, si ndio hivyo? Haya ni maneno ya Dr. Ntamba na Mungu. Huyu anapatikana pande za Buza Changuru. Nafikiri kwa mawasiliano yake pia tutatoa kupitia kwenye line yetu ya TV yetu. Asanteni sana.
Hapa nyungu hapa, hii wiki ya nyungu.
Wiki ya nyungu.
Chuki uningi hapo nisikiapo hiyo corona.
Watanzania tunaweza, tuungane kuitokomeza, jamani itatupoteza, wengi meshawaliza. Yeah.
Usimtamba na Mungu. Asante mama Idaya. Nyegera, nyegera, waitu.